Idara ya Uhamiaji mkoani Shinyanga imewaomba raia wema kuisaidia idara hiyo kwa kutoa taarifa pindi wanapobaini uwepo wa wahamiaji haramu wanaoingia nchini kwa njia za panya kinyume cha sheria za uhamiaji. Mbali ya ombi hilo, idara hiyo imeanzisha mkakati mpya unaomtaka kila mkazi wa mkoa wa Shinyanga kumtambua jirani yake ili kubaini iwapo ni mkazi halali wa hapa nchini. Msikilize hapa ofisa wa uhamiaji wa mkoa wa Shinyanga Rashidi Mageta akifafanua
Sasa ni jukumu la kila raia kuilinda nchi hii kwa kadri atakavyoweza. Mfano tumesema kwamba uko kwenye kijiji au mtaa, umeona raia wa kigeni, umuelewielewi, toa taarifa kwa uongozi. Kwenye vyombo vya usafiri, uko kwenye basi, unatoka eneo fulani kwenda eneo fulani, mnafika kwenye kauchochoro fulani, gari linasimama, wanapakia watu ambao huwaelewielewi. Mfano hao wahamiaji haramu wanaotutesa wa raia wa Ethiopia wanafanana, ukiwaona TV unajua kabisa hao sio wa Tanzania. Sasa wanaingia watu 11 kutoka kwenye kituo ambacho wala sio kituo halali, wanapanda kwenye basi hilo, hujashtuka tu. Lazima utoe taarifa kwa mamlaka husika. Kwa hiyo unaweza ukafika tu sehemu fulani, bwana traffic polisi huyo, kuna watu humu ndani sisi hatuwaelewi, wamepandia njiani watu 20. Tayari unakuwa umeshatoa taarifa na umeshiriki katika kuijenga nchi yako. Vyombo vya usafiri pia vina jukumu la kulinda nchi yetu hii. Sasa sio unapakia tu watu waelewi. Watu unajua wenzetu kutoka Burundi, Rwanda, Ethiopia wana muonekano unaofanana. Sasa unawapakia watu 20 kwenye gari, pamoja na kwamba unapata hela na unafanya biashara, lakini je, usalama wa nchi unakuwa umeufikiria hapo? Kwa hiyo wenyewe wawe makini sana. Na raia pia kutotoa taarifa ni kosa. Sisi tukifika kwenye mtaa, tukafika kwenye nyumba labda Bwana Juma Mohamed, kulikuwa na watu 20. Au majirani hawa na wenyewe lazima tutawachukulia hatua za kisheria.
kuhusu mbinu zinazotumiwa na wahamiaji haramu kuingia hapa nchini. Mageta hapa anaeleza.
Mbinu kwanza wanaotumia ziko za aina mbili. Kuna usajili au tunasema recruitment ya wahamiaji haramu ambayo inafanywa kwa kutumia mawakala wa Tanzania na mawakala wa kule wanakotoka. Sasa hao wakishakubaliana wale mawakala wao ndo wanapanga hawa tuwasafirishe ria. Moja, wanaweza kuwapatia vibali vya muda mfupi huko wanakotoka vikawezesha kuingia Tanzania, lakini hivyo vibali ni vya muda mfupi. Wakaingia na vibali hivi vya karatasi tu. Wakishafika nchini, vile vibali vinapoisha hawawezi kurudi tena kwenda kuchukua vingine kule. Kwa hiyo wanazagaa sasa, wanabadilishiwa eneo. Kama alikuwa eneo fulani A, basi anahamia eneo B, na kama alikuwa eneo B anahamia eneo C, na anaendelea kuwepo nchini. Hiyo ni njia moja. Njia nyingine, kuna ujirani mwema. Hizi nchi ziliweka ujirani mwema, na ukizingatia kwamba sasa hivi ni East Africa, Jumuiya ya Afrika Mashariki, basi kuna masoko yale ya jumla yale. Kwa hiyo siku ya soko Tanzania, wale wa Burundi wanakuja kwenye soko, jioni hawarudi. Kwa sababu hapakuwa na restriction, hapakuwa na zuio, wanaingia tu kwenye soko, wanafanya shughuli zao za soko, lakini mawakala wanakuwa wapo hapa, wanadaka wanaowadaka, lakini kwa sababu shughuli nao inafanyika kwa siri, wanapata wanaowapata, wanawasafirisha. Wanakuwa kama ni watu walioenda kwenye soko, lakini wanarudi makwao, kumbe ni wahamiaji haramu. Na Kiswahili nacho kinatuponza kwa sababu watu wanaongea Kiswahili cha manati manati hicho mpaka nafika maeneo anayokusudia.
Kwa upande wake, ofisa wa uhamiaji wa wilaya ya Shinyanga mkaguzi Godson Mwanawima amesema mafanikio ya idara yake yanachangiwa kwa kiasi kikubwa na ushirikiano kati yao na vyombo vingine.
Kwa majina ninaitwa Mkaguzi Godson Mwanawima, ni afisa uhamiaji wa wilaya ya Shinyanga. Msingi wa shughuli hizi zote ni ushirikiano ambao tuko nao na vyombo vingine. Ushirikiano huo uko katika nyanja nyingi, lakini nyanja tunazozigusia mara nyingi ni nyanja za kuweza kuhakikisha kwamba hata kama atakamatwa na mtendaji wa kijiji mhamiaji haramu pamoja na msafirishaji wake, sheria itachukuliwa na taratibu zitachukuliwa kama vile ambavyo angeweza kukamatwa na afisa uhamiaji. Hivyo anapokuwa kwenye chini ya ulinzi wa chombo chochote, rai yetu na ushauri wetu ni kuweza kuhakikisha kwamba hata hivi vyombo vinachukua taratibu kwa mujibu wa sheria.
Ili pasiwe pana mazingira ambayo kuna negotiation za awali au makubaliano ya awali yaliyofanyika kabla ya huyu mtuhumiwa kuweza kuletwa maeneo yetu. Kwa hiyo tunatoa onyo na tunatoa pia ushauri wa ziada kwa wale wote ambao wanapata nafasi ya kuwa na taarifa za awali za masuala yote yanayohusiana na uhamiaji, kuweza kuwasiliana na maafisa uhamiaji tangia katika hatua za ukamataji, kwenye hatua za awali kabisa, ili kuweza kuhakikisha kwamba taratibu zinafuatwa, wale waliokamatwa ambao ni wahamiaji haramu wanachukuliwa sheria kutoka katika kipindi wanapokamatwa, lakini zaidi ya yote hata wale wanaowahifadhi, kwa sababu kesi za uhamiaji zina taratibu zake. Sheria ya uhamiaji imeelekeza namna gani ya kuweza kushughulikia uchunguzi, upelelezi, lakini zaidi ya yote hata taratibu za kuweza kuihandle kesi ya uhamiaji.
Mkaguzi Mwanawima hapa anafafanua kuhusu taratibu zinazomwezesha Mtanzania kupata hati yake ya kusafiria kwenda nje ya nchi.
Taratibu za usafiri wa Mtanzania yeyote ili aweze kutoka nchi ya Tanzania kwenda nchi nyingine, kwanza kabisa lazima awe na hati ya kusafiria. Hati hizi zinatolewa na Jeshi la Uhamiaji kupitia katika ofisi zetu za wilaya pamoja na mkoa kulingana na aina ya safari. Katika safari za wale wanaokwenda katika nchi za Afrika Mashariki, wanaweza wakapewa huduma ya moja kwa moja kutoka katika ofisi yetu ya Kahama ambayo ni ofisi ya wilaya, lakini pia ofisi ya uhamiaji ya Shinyanga mkoani, ambako huku kote wanapata huduma za kuweza kupata vibali vya muda mfupi vya kusafiri. Lakini ziko huduma za vibali vya muda mrefu, namaanisha passport kubwa ambayo wanaitumia kuweza kusafiri hata nje ya Afrika Mashariki. Hizi zinatolewa kwa huduma ya uangalizi ambao unafanyika kuanzia katika level ya wilaya, lakini zaidi ya kutoka katika level ya wilaya, level ya mkoa ndiko ambako hatua zote za uchunguzi na uchukuaji wa alama za vidole ili kuweza kuhakikisha kwamba muhusika amekidhi vigezo vya kuweza kupewa passport zinafanyika katika ofisi ya mkoa ya Shinyanga.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.